Na mtazamaji, imebainika kuwa ilichukua kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuingilia kati na kumwezesha Rais William Ruto kusafiri kuelekea Uganda kutatua uhasama kati yake na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni mbele ya Odinga. Rais Ruto na mwenzake wa Uganda Museveni wamekuwa na uhasama kuhusiana na mvutano unaohusishwa na biashara ya mafuta kati ya Kenya na Uganda. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anaeleza tena kwa kina.
Sasa Rais William Ruto, Rais wa Uganda Yoweri Museveni na kinara wa Azimio Raila Odinga wakiwa nyumbani mashambani mwa Rais Museveni Kisozi nchini Uganda zimezua gumzo tele nchini Kenya. NTV imebaini kuwa baada ya Odinga kuhudhuria mazishi ya Rais wa Namibia Hage Geingob, alimtembelea Museveni nchini Uganda. Na ni hapo ndipo Rais Ruto aliamua kutumia fursa hiyo kutaka kutuliza ugomvi ulioko kati yake na Museveni na kuamua kuelekea nyumbani mwa Museveni baada ya Odinga kutuliza hali kwanza. NTV imefahamishwa kuwa ajenda kuu waliojadili ni mvutano uliopo kuhusiana na hatua ya Kenya kunyima kampuni ya mafuta ya kitaifa ya Uganda leseni kutumia bomba la mafuta la Kenya. Upande wa rais ulidai kuwa walizungumzia pia azma ya Odinga kutaka kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AU, msimamo aliodokezea Jumanne alipokuwa kaunti ya Homa Bay.
Niliwaambia tutapanga maneno kabisa na hakuna mtu atakuwa loser kwa hii kitu. Tutapanga ndio kila mtu apate kasehemu kidogo ndio tuende mbele.
Hatua ya Uganda mwaka uliopita kuchuja Kenya kutoka kwa mpango wake mpya wa kuagiza mafuta uliongeza uhasama kati ya Museveni na Ruto. Uamuzi huo ulikadiriwa kuifanya Kenya kupoteza takriban shilingi bilioni 14 ambazo imekuwa ikipata kwa kushughulikia mafuta ya Uganda kila mwaka.
You do not win by making others lose. We want a win-win outcome for all of us. We all want to be winners because those in the opposition must mean well for Kenya. Those in government must mean well for Kenya.
Vincent Oduor, NTV.